Imeiwezesha TRA kupata taarifa mbalimbali kutoka katika nchi 146 duniani ambazo zitasaidia katika kuongeza ufanisi wa ukaguzi wa miamala ya kimataifa.
Waheshimiwa, utulivu, utulivu ndani ya Bunge.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mpina,
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi. Kwanza nipongeze sana TRA kwa hatua walizozichukua kuongeza uwezo wa kukagua hii miamala ya transfer pricing ikiwemo ununuzi wa kanzidata ya Orbis na kuiwezesha serikali kupata mapato stahiki. Sasa ninayo maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, hizo hatua ambazo amezungumza Mheshimiwa Naibu Waziri zimesaidia kwa kiwango gani kuongeza mapato ya serikali? Swali la pili, kwa kuwa ni kauli gani serikali inatoa juu ya ongezeko kubwa juu ya ongezeko kubwa la taarifa shuku juu ya fedha haramu, ambapo miamala ya usafishaji wa fedha kwa njia ya elektroniki lakini na fedha taslimu imeongezeka kutoka trilioni 123 hadi trilioni 280 mwaka wa 2023. Sasa ishara hii inaonyesha kwamba kuna ongezeko kubwa la rushwa, ufisadi, transfer pricing, illicit financial flow, capital flight. Sasa haya matukio haya kwa ongezeko hilo la takwimu, kwa ongezeko la hizi takwimu, serikali inatoa kauli gani kama FIU ilivyotoa taarifa?
swali. Mheshimiwa Mpina, swali. Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Awali ya yote, kabla ya kujibu maswali, naomba kumpongeza Mheshimiwa Mpina pamoja na wabunge wengine kwa namna wanavyopigania kuona kwamba ukusanyaji wa mapato unapatikana kwa ufanisi. Mheshimiwa Naibu Spika, suala lake la kwanza, kwa kweli hatua hizi zimesaidia kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana inadhihirika hata hivi karibuni tumeona TRA wamevunja rekodi katika ukusanyaji wa mapato hapa nchini. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Spika, kupitia TRA serikali imeimarisha mifumo ambayo itadhibiti mianya yote ya rushwa na hata njia nyingine za ukwepaji wa kodi. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, pamoja na hayo TRA, serikali kupitia TRA imeongeza rasilimali watu kwa kiasi kikubwa sana, na hata hivi karibuni nafasi 524 zimetangazwa na mchakato unaendelea.
Mheshimiwa Waziri, pamoja na hayo serikali imekwenda mbali sana. Iko sasa hivi kwenye FATF, Financial Action Task Force, money laundering, anti-money laundering, anti-terrorism financing. Serikali iko vizuri sana. Mimi niko kwenye kikao cha European Union na tumeona namna European Union wanavyotusifia serikali ilivyodhibiti utakatishaji pesa na kufinance terrorism katika